Viongozi wetu sasa, mfano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan juzi alipokuwa Oman, alikuwa anakaribisha wawekezaji waje kwenye taifa letu la Tanzania. Unadhani yeye alikuwa na mawazo gani? Alikuwa anawaza juu ya vijana wa Kitanzania. Alisema tunazo fursa kwenye serikali, lakini fursa nyingine lazima watu wapate kutoka kwenye sekta nyingine, lazima watu wapate sehemu nyingine. Na mimi niliwaambia kwa sababu ninawakilisha katika vikao vya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawapenda sana vijana, mumpigie makofi. Kuna wakati tukizungumza anaonesha machungu na anaonesha matamanio kuona kila kijana wa Kitanzania akiwa amenyanyuka na kuinuka. Kwa mama wakati mwingine halali na kufikiria watoto wake, na katika watoto anawafikiria, hata nyinyi watoto wa Arusha mnafikiriwa na Samia Suluhu Hassan. Makofi.